Ni katika sehemu 7 inazidi kusonga mbele solo.
Vai a casa.
Nenda nyumbani, ila inabidi ujiandae.
Ma tieniti pronto. Questo è solo
Huu ni mwanzo tu, mengi mazito yanakuja. Yaani vita ndio imeanza kati ya Corona na Garganos, haitaisha na leo. Na Bruno Kapinda akubaliki kushindwa, kilianzisha yanamaliza. Marco wakati anahitaji kuweza kuondoka, alimuona Agata anatoka na kwenda wapi huyu mwanamke?
Dove vai?
Unaenda wapi?
Ehi,
Alimzuia. Hey, unataka nini kwangu?
è meglio se stai a
Uko nje kuna hatari, ni bora ubaki hapa ndani.
E perché dentro non è
Ina maana kwamba hapa ndani hakuna hatari, hakuna utofauti wowote nje na ndani.
via dentro. Non finirà mai questo.
Hili haliwezi kuisha.
Non finirà mai!
Kama haliwezi kuisha, ilibidi kumtuliza kwa kumkumbatia. Anajua yote ni hofu inaweza kumkera Agata. Kwa mbali, Barbara alikuwa akiweza kuangalia kupitia binocular. Marco kuweza kumkumbatia mwanamke, Barbara ilimkera na wivu. Hiyo ndio maana ya undercover. Utafanya kila kitu.
casa, dai.
Nenda ndani. Sasa Barbara kule wivu. Kashasahau kwamba wako kwenye kazi. Binti kabidi kumsikiliza Marco, maana alimtreat vizuri. Jamaa yako akaamua kuweza kusepa ili kupeleka taarifa kwa yale yaliyoweza kutokea kwa askari wenzake. Wakati anarudi nyumbani, anashangaa kuweza kumkuta Barbara hapa. Unajua hataki kuweza kuja hapa kabisa, maana inaweza ikamtia matatani Marco. Kwa nini uko hapa?
Ho avuto paura.
Nilikuwa na hofu kuhusiana na jana. Yaani anampenda mtaalamu kufa. Na hicho kidoti katika uso wa binti ndio kinamfanya kuweza kuwa mrembo zaidi. Shida yake kutomaswa basi ndio faraja yake. Mwili wake uchezewe basi. Hiyo ndio furaha yake. Usiogope, hakuna kitu. Hayo ni ya kupita tu. Marco akiwa hapa na Barbara.
Ho paura che c'è.
Naogopa kwamba kuna snitch
Secondo me è polizia.
na ni askari wa polisi.
Come fai a dire?
Wewe umejuaje?
Una sensazione.
Kwa vile Bruno alivyoweza kuzungumza na mtu ule.
Pensi che sia uno della questura?
Anatokea ndani ya Tauro headquarters, anaambia sijui.
Posso far partire?
Inanibidi nianze upelelezi wa ndani, lakini huenda nikakuchoma na wewe.
Ma rischio. C'eri anche tu al bar dei Gargano.
Mlikwenda katika baa ya Gargano? Kaambia ndio.
Che è successo?
Nini kilitokea? So nakumbuka naye pia aliua.
Ascolta, meglio se te ne...
Ni bora tungeweza kuondoka sasa. Mengine ni ngumu kujibu. Wewe ni undercover, tena mafia undercover. Kuna wakati ni lazima ujitoe ufahamu kufanya kile ambacho ulikuwa naye anafanya. Lakini pia ilikuwa ni self defense, sababu alikuwa akiweza kupambana na watu wabaya. Si kosa, lakini wakati mwingine ni kosa kwa sababu ni mwanasheria, anataka kuweza kuitumia sheria vizuri.
La sparatoria in tuo bar un errore è stato.
Kushambulia ameshambulia kimakosa.
Troviamo tutti contro.
Già ti scordaste come sta tuo fratello?
Ushasahau nini kilichoweza kumkuta ndugu yako? Panda juu ukaweza kurefresh kumbukumbu yako kidogo.
Stesse cose mie, lo sai.
Naye pia atasema hivyo hivyo.
È mio padre.
Namuuliza baba yangu kwamba nini ambacho anakifikiria, tufanye nini kwa watu.
Scusate.
Samanini kidogo. Baki.
Marco.
Questo
Haya ni mazungumzo ya kifamilia.
Marco Edema.
Marco naye pia yuko katika hii familia.
Già per lui a quest'ora stavamo a piangere un morto.
Pasipo huyu ina maana kwamba leo tungeweza kufanya mazishi. Ni kazi yangu.
Dica quei gargani.
Lazima tuweze kufunga faili la Gargano.
è bastato tutto il bordello.
Machafuko uliweza kuyafanya hayatoshi.
Basta, gli ho dato la lezione.
Ushaweza kuwapatia somo, ukurasa umefungwa.
Quelli hanno solo eseguito un ordine.
Lazima waweze kufuata amri.
A me mi serve chi quell'ordine.
Na nataka kuweza kujua nani aliweza kutoa amri. Ni Nuzzo, Gargano, Bruno.
Bruno, stiamo muovendo senza il permesso.
Huna mamlaka.
Della provincia me ne strafotto!
Kwenye hili jimbo una mamlaka. Naambia aliweza kupigwa risasi ni babangu. Tena kapigwa risasi ndani ya nyumba yake. Hakuna mtu yote aliweza kureact. Unaniambia sina mamlaka?
Scatenare una guerra non serve a nessuno.
Kuanzisha vita si jambo zuri.
Troppi.
Tutaharibu na biashara yetu pia.
Il tempo della diplomazia.
Siku za diplomatic zimeisha.
Te lo capisci bene.
Kama huwezi ondoka.
Fino a che mio fratello è vivo.
Ikiwa ndugu yangu bado anaishi, siwezi kufuata amri yako kamwe.
A me parola vale.
Maneno yangu yana thamani kuliko hata ya kwako.
E che dovremmo fare?
Okay, tufanye nini sasa?
Dobbiamo cercare di ottenere
Lazima tuweze kupata kweli
e pensare al nostro affare.
na tufanye biashara yetu.
Facciamo la tregua.
Sawa, ukweli lazima uweze kupatikana. Lakini kabla ya kuweza kupata ukweli lazima tuanze na inchaji aliotoa oda.
Poi si stanno riorganizzando.
Nuzzo na kampuni yake wameshaweza kuungana, hatuwataki hao.
Ma quello che ha di più caro.
Tunahitaji kile alichokuwa nacho, damu yake mwenyewe binafsi, mtoto wake.
Figlio.
E te sei impazzito.
Wewe ni kichaa?
Tiene solo 12 anni.
Ana umri wa miaka 12 tu.
Mettere contro.
Unataka kuweza kupigana watu wote wa Piana?
Allora vorrà dire che tu...
Watu wote wa Piana wanataka kuweza kujua ni hatari kiasi gani pindi ukiweza kupambana na corona.
Tanto prepara il furgone.
Santo, andaa gari.
Che di chiacchiere.
Maneno yako yote ni sawa na bure tu, anko. Sasa nataka kuweza kudili na mtoto wa Nuzzo, amuondoe ili kumpa maumivu. Vincenzo aliondoka kwa hasira, kaona huyu mtoto ni kichaa. Na ni kweli Bruno ni kichaa.
Marco, c'è un...
Marco, kuna safari ya kuelekea shuleni Kanava.
Trova il modo di capire.
Fuatilia kama mtoto wa Nuzzo yuko pale. Sasa hivi akamwambia ndio sasa hivi.
Questa guerra non durerà un cazzo.
Hii vita vitaweza kuisha mpaka tuweze kumalizana na hili.
È sottoterra.
Wanataka kuweza kufa kabla hawajaweza kuelewa. Baada ya nusu saa nitafika huko. Ukimwona mtoto wa Nuzzo anaondoka, nipigie simu. Hapa ndo Marco akachoka. Huyo mtoto ya kujua ni mtoto gani? Alifuata maelekezo ya shule hiyo. Inaweza kupatikana maeneo ya Kanava. Bruno target yake ni kuweza kumpa maumivu Nuzzo, kumuondolea mtoto wake kabisa, ili wapate somo na kuiogopa familia ya Corona. Kumbuka jamani, undercover na huyo ndio Solo, Mafia undercover. Kwa ni polisi. Hili atakubaliana nalo. Maana Bruno akipanga kitu amepanga, harudiji nyuma, zinamtosha yeye mwenyewe. Akazama mali ili kuweza kuchungulia, kucheki mtoto mwenyewe ni mdogo. Mungu wangu,
Merda, merda, merda!
alilaumu sana mtoto kama yule. Ndio Bruno anataka kumuondosha, atafanyaje ili kuzuia hili? Kumbuka kama undercover hataki kuweza kutumia simu yoyote. Hiyo ni njia mojawapo ya kutokuweza kumfanya akatambulika, sababu kutumia simu ni kosa. Lakini hakuna ujanja. Samani, kuna simu hapa?
Un telefono, mi serve un telefono.
Ya, kuna moja iko nje. Inabidi kuweza kutumia simu ya public kidogo, at least inaweza ikasaidia. Lakini je, iko eneo gani? Ulipita wapi? Ndio shida.
Ci sarà una sparatoria.
Halo, kuna shambulizi na kwenda kufanyika ndani ya Cavani, linamhusu mtoto. Kwa hiyo alipiga simu polisi.
Kuna shambulizi la kwenda kufanyika Kanava, linamhusu mtoto. Kwa hiyo akamaliza, kwa hivyo akasepa, hakutaka kusubiri kwamba mtoto anakwenda kuuawa Kanava. Gari hiyo hapo, yupo Santo na Bruno. Santo ndo suka.
Il ragazzino c'è?
Kijana yuko hapa.
Ragazzino c'è.
Ndiyo yupo. Twende. Kuna watu wengi sana. Haitaweza kufanya kazi. Ingia kwenye gari usiulize huyu jamaa angaliaje cha maswala ya watu wengi wala nini. Ni madi kweli. Shika hii. Wavae maski. Marco ana mtihani. Ila kashatonya polisi. Kama watafika mapema wanawezekana kuweza kumsaidia mtoto. Wakichelewa kwa heri. Na kwepeshi. Ngoma hiyo. Mama anampungia mwanae. Walinzi wako pembeni. Watu wakachomoka kwenye ndinga. Bruno, Marco, chuma. Wakapita na mtoto fast. Mwanangu. Zikalia. Marco anacheza kifani kupoteza muda. Si kushambulia, anapiga risasi chini. Angalia kwa makini. Hamlengi mtu anapiga risasi chini. Kazi ipo. Sasa najiuliza polisi wanafika saa ngapi? Bado ni hatari. Hehe. Pasati mbili za polisi hizo zinatimba. Santo kuona kawasha gari, wazee limenuka. Ni noma. Polisi, polisi, polisi wazee. Wakasepa. Pumbavu. Twende. Bruno alimaindi sana hichi kitendo. Polisi wamejuaje kwamba wao wako hapa? Hii ni kasheshe nyingine. Nani kawauza? Swali la kujiuliza. Sasa kwa kataa polisi ndo kazi iliyobakia. Polisi wako na Noe. Kapita na mia jamaa yako kuna Ferguson kazuia rodi. Paza zinakuja. We pisha hapo. Ah, polisi hapo wamechelewa. Hapo wameachwa. Ni kizaazaa. Ngoma ikaingizwa mzobe mzobe kwenye godauni moja. Faster. Wafunge lango haraka iwezekanavyo. Sasa watoto wanasikilizia bomba mbele. Polisi anasogeza tarabu au uso na pua nachanganya na mdomo. Ving'ora vikapotelea kabisa kwamba wamepita.
Come lo sapevano?
Nani aliweza kujua? Wamejuaje hawa? Ufala huu. Chance kapiga simu. Kaa boya hivi.
Dobbiamo parlare.
Nahitaji tuzungumze. Eneo lile lile. Tukutane tuongee. Sijui kukutana na nani. Ila eneo lile lile. Ni maeneo ya port, bandarini. Alihitaji kuweza kukutana na yule askari wa polisi ambaye huwa anamuuzia siri. Huyu polisi ina maana kwamba anakula rushwa. Bruno anakuwa akimlipa. Na Hii Marco ndo alikuwa anataka kuweza kulichunguza. Muda wote na fegi. Vizuri?
Quello che so è che siamo intervenuti.
Kuna mtu aliweza kupiga simu kituo cha polisi, ndio maana polisi walifika pale. Nani huyo aliweza kupiga simu?
Vuol dire no?
Ni nani?
Io voglio sapere chi è stato!
Nahitaji kuweza kumjua huyo aliweza kupiga simu.
C'erano due cazzo di volanti della polizia!
Gari mbili za polisi kwa zinaweza kutufuatilia sisi.
Che cazzo ti pago a fare?
Ni kiasi gani cha pesa nachoweza kuwalipa? Alafu mambo ya ajabu ajabu tu.
Sapere chi ha fatto quella cazzo di telefonata.
Fuatilia uweze kujua ni nani aliweza kunipigia, yani kupiga simu. Na uache kuvutavuta sigara za kijingajinga wewe wewe. Unipe jibu ukimpata mtu aliweza kupiga simu kituo cha polisi. Ni polisi analetewa noma hivyo na raia wa kawaida kisa pesa. Marco alimwangalia sana mtu huyu. Sura yake akainyaka vizuri. Baba akachomoa fegi yake nyingine ni ndefu hiyo sigara, washa kiberiti yake akaona ufala huu. Hey! Akaja kwenye ofisi.
Dove è partita la telefonata?
Nahitaji kuweza kujua nani aliweza kupiga simu. Akamwambia ndugu yangu, kutokana na sheria siwezi kuambia chochote. Ambia sikiliza, hii ina umuhimu sana katika upelelezi wangu.
Qui è scoppiato
Familia mbili zimeanza vita kwa sasa ndugu yangu. Watu wanakufa.
tutto questo tempo, lo vuoi capire sì o no?
Sasa naomba unisaidie. Fuatilia niweze kujua nani aliweza kupiga simu. Hapa kuna rekodi za simu zote zinazoweza kutoka na kuingia. Kwa hiyo alikuja hapa.
Allora, qui risulta che la chiamata
Simu aliweza kutumia ni simu ambayo ni public phone. Unanitania? Si uangalie mwenyewe ndugu yangu.
è uno degli ultimi.
Na huyu polisi anahusika na masuala ya mawasiliano. Sasa alitaka address. Kwa hiyo ni mtaalamu wa kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kumnasa mtu aliyeweza kupiga simu. Kwanza anakwenda na muda, ilipigwa simu saa ngapi? Kwa hiyo muda si anao, rekodi haifichi. Akaja kweli mpaka sehemu husika ambaye Marco aliingia. Mimi ni polisi, habari za asubuhi. Kuna public phone hapa? Kaambia ndio, iko huko nyuma. Okay. Hii inaweza ikawa ni tatizo kubwa sana kwa Marco. Simu hiyo hapo. Baada ya kuiona akatoka. Pembeni mwa hii cafe kuna petrol station, alafu kuna kamera. Video camera. Kaona itamsaidia. Sababu rekodi ziko pale, watoto waliweza kupita hapa, ni rahisi kuweza kujua ni nani wa mwisho, labda kama anamjua itakuwa ni simple. Haraka haraka Marco naye akaja kwa wenzake walipo kupeleka ujumbe kuhusiana na ule askari.
Va avanti, va avanti.
Nenda, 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 nenda.
Ancora, vai.
Fanya haraka bwana.
Aspetta, allora.
Subiria hapo hapo. Maana muda wenyewe ndio huu. Muda kama huu ndio simu ilipigwa. Tulia nione. Kaangalia kwa umakini. Alifanikiwa kuweza kumuona Marco. Na anamjua kwa sababu ni kijana wa Bruno. Na hii gari pia anaijua. Ho ho.
C'è un risultato.
Majibu ndo haya hapa. Domenico Romento. Huyu ni Mobile Squad Inspector.
Ma è lui?
Anahusika na masuala ya simu, ni inspector wa polisi.
Chiedo a Nardiello di mettere il suo telefono sotto controllo.
Ma come cazzo facciamo questo?
Lazima tuweze kuzungumza na Nardello kama anawezekana kuweza kufanya mpango kuweza kufuta rekodi zote za simu. Nardello. Hiyo itaweza kumsaidia, lakini tayari kule majibu yashaweza kupatikana. Basi akaona sio mbaya. Watajua jinsi gani ya kudili naye. Kumbe jamaa ashaweza kupata kweli. Na alifunga safari mpaka mwamba anapoweza kuishi. Marco, sigara ilitupwa chini. Huyo askari alifika. Kwa hiyo ni Mobile Squad Inspector. Mambo ya simu huwezi mdanganya chochote. Cheza na simu wapi? Huyo akiipata tu kakunasa na wewe. Hii ni so. Kumbuka ni katika sehemu ya 7 wanaita solo. The Mafia Undercover. Oh oh, Barbara aliona kuna mtu ameingia katika nyumba ya Marco. Kumbuka kuna kamera hapa. Kwa hiyo ni rahisi kuona kila kitu. Na kucheki ni yule polisi. Mungu wangu. Na Marco ndio yuko njiani na boti yake anaelekea home. Watamsaidia vipi kama siri ya Marco inakwenda kufichuka? Huwezi kuwa undercover tena. Jamaa anakutana na laptop.
Hehe. Alipata majibu kamili. Marco hajui chochote. Barbara na polisi mwenzake ndio wameweza kuona.
Sono io che ha fatto la telefonata.
Ni mimi. Nimempata nani aliweza kupiga simu kwa polisi.
No,
Anaambia hapana, siwezi kuambia jina lake.
Per il nome ci vogliono un bel po' di soldi.
Jina lake ni pesa, na hii pesa sasa hivi itabidi uweze kulipa pesa nyingi sana ndio niweze kukuambia jina lake. Jamako anaelekea ndani, hana hili wala lile. Kazi ipo. Hiyo ni katika sehemu ya 7. Fungua mlango, kazama ndani.
Io lo so che sei.
Nishakujua mtoto wa kaba ni nani, usiende mahali. Tukutane katika sehemu ya 8. Hapa nikwambie bye bye.